Moja ya tukio la kustaajabisha lililotokea katika ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo ni baada ya kukuta kituo kipya cha afya cha Isaka kwa siku ya kwanza kuanza kutoa huduma na kupata bahati ya mama mmoja kujifungua watoto watatu mapacha, wawili wakiwa wa kiume na mmoja wa kike ambaye amepewa jina la Samia kama shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yamebainika baada ya mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim kumshukuru Rais Samia kwa kutoa fedha kiasi cha milioni 500 kujenga kituo hicho, ambapo mwanzo wananchi iliwalazimu kusafiri umbali mrefu kupata huduma au wengine kujifungulia njiani. Taarifa ya kwake Cosmas imesomwa nami Matias TZA.
Hapa ulipo Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kituo cha afya Isaka. Tulikuwa na kilio kikubwa sana cha kituo cha afya, na tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya hiki. Kwa sasa kilichobaki hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu, nadhani umeona ni vifaa tiba, na jengo hili tulilosimama Mheshimiwa Katibu Mkuu jana limeanza kufanya kazi, na katika kufanya kazi Mheshimiwa Katibu Mkuu, jengo hili limezinduliwa na mama ambaye amejifungua mapacha watoto watatu jana. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kwenda kwenda wamesema kwa sababu wamezaa mapacha, mwanamke ni mmoja, ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia we! Na mwanaume mmoja ni Katibu Mkuu Daniel Chongolo. Katibu Mkuu oye! Na yule mwingine wakasema nipatie mimi Idi Kassim Idi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni mambo mengi yamefanyika kwenye kata ya Isaka. Tunayo shule yetu ya sekondari pale, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia zaidi ya milioni 205 kwa ajili ya kujenga hostel, zimekamilika. Tuna fedha ametupatia za Uviko milioni 85 yamekamilika, na madarasa mengi Mheshimiwa Katibu Mkuu. Katibu Mkuu, ni kuombe, tuna changamoto ya watumishi. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hizi ajira mpya ametupatia watumishi 70, na kwenye sekta ya afya ametupatia manesi 12 tu. Kwa hiyo tunaombe.
Wataoajiriwa hivi karibuni. Miongoni mwa maeneo nitayoenda kusimamia waongezwe watumishi ni pamoja na Kahama, likiwemo jimbo la Msalala. Lengo ni mwananchi asipate usumbufu wa kwenda umbali mrefu kupata huduma. Tuwe na wataalamu wazuri kwenye ngazi za maeneo tunayoishi. Lakini vivyo hivyo kwenye elimu umefanyika uamuzi. Tulikuwa na walimu wengi wamejibadilisha kuwa maafisa na wengine mpaka wameenda kuwa madereva halmashauri. Anaona kukaa kufundisha kijijini afadhali aende akawe dereva akachukue nafasi za watu wengine kule halmashauri. Tumeagiza wote serikali warudi wakafundishe shuleni. Mwalimu atayekaa halmashauri awe ameandikiwa barua ya kuhamishwa na serikali kutoka kwa katibu mkuu wa TAMISEMI. Wengine wote tuwaone wapi? Mashuleni. Tumepata wana walimu wa kutosha kwenye maeneo mengi. Kuna wilaya moja kulikuwa na walimu zaidi ya 38. Wilaya nyingine halmashauri na walimu 69 wako halmashauri. Wanafanya nini? Wako bize kukabakaba nafasi za wenzao. Wao wana majukumu yao, wana nafasi zao walizopewa. Badala ya kuhangaika na hizo, wanaenda kujibana kwenye nafasi za wenzao. Wote wamerudi. Kama kuna mtu atahitajika wilayani, ateuliwe kwa barua, aende pale kwa utaratibu rasmi. Wenzie wanafundisha na yeye akafundishe kwa sababu ndiyo taaluma yake. Jukumu hilo limesaidia kweli kuongeza idadi ya walimu kwenye mashule yetu huko pembeni. Lakini bado tuna upungufu wa walimu kwenye shule kwa sababu zimejengwa shule nyingi sana. Kwenye ajira hii kuna walimu wa kutosha wanakwenda kwenye shule zetu kuajiriwa sasa hivi. Wito wangu, wakija muwapokee na msianze kuwafanyia vituko. Watu ambao hawafanyi kazi ni mabingwa wa kupiga porojo, uongo? Wao ndio kila siku kusingizia, unajua, unajua, unajua. Anakaa hapa asubuhi mpaka jioni anaangalia, ongelea siasa. Ukimaliza kuongelea siasa unakula. Ukimaliza kuongelea mambo ya duniani unakula. Pamba hapa mashamba yapo. Badala ya kulima pamba, ukimaliza kulima pamba upati pesa. Pembejeo na dawa haziletwi. Mwaka huu zimeletwa. Nani kaleta? Nani kaleta?